Sisi tumeona kama jumuiya ya wazazi tuje tutembelee hospitali ya wazazi, hospitali ambayo inahusika haswa na walengwa waliojifungua wamama wazazi na watoto wadogo. Kwa maana jumuiya ya wazazi sisi pia tunahusika na swala la wazazi, kwa maana kwamba wazazi sisi kwetu ni walengwa kabisa na watoto, na mazingira pia yanatuhusu kwa sababu sisi tuna elimu, malezi na mazingira pia. Kwa hiyo tukaona mbali na zawadi tunazogawa kwa watoto, lakini afya ni muhimu pia kwa wale wagonjwa, lakini pia vile vile tuna vifaa hivi kwa ajili ya hao walengwa ambao ni wazazi, tunakwenda kuwapa zawadi zao.
Nipende kushukuru jumuiya ya wazazi wa Chama cha Mapinduzi kwa kukumbuka kwamba maeneo mengi ya kutolea huduma mara nyingi si wengi wanaoyakumbuka, ila kwamba ninyi hasasa ni shukuru pia uongozi wa jumuiya ya wazazi wa kata hii ya Olorien wilaya kwa kuona umuhimu basi wa kutembelea hospitali yetu. Tunashukuru sana kwa hivyo mlivyotupatia. Basi tutaenda kuweka kwenye wodi husika na zitafanya huduma zile mlizozilenga. Basi na pia hiyo miti mliokuja nayo, tuna kitengo kule cha watoto wanaoishi na kitengo cha kwa ajili ya kuhudumia watoto wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi pamoja na watoto wanaishi katika mazingira magumu. Tulikuwa tumepanga ni jinsi gani tutaotesha miti. Kwa hiyo nashukuru pia Mungu ameweza kutukumbuka pia kwa kutuletea miti hiyo, na tunaahidi tutaitunza, na siku nyingine mkipata fursa kama hii basi mtakuta miti haitakuwa kama mtakavyokuwa mmeiacha, basi itakuwa imeendelea. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Kwa kweli tumefurahia ujio wa hawa wageni wetu, tumefurahi sana. Kwa sababu tunavyoona wao wanavyotutembelea, tunaona kweli wamekubaliana na huduma tunaotoa katika jamii yao. Kwa hiyo tumefurahi sana na zawadi zao tumezifurahia sana, na Mungu azidi kuwabariki. Ninapenda tu kuwasihi wapende kuwatembelea wagonjwa, kwa sababu wagonjwa ni sehemu ya ibada. Ukimtembelea mgonjwa kwa kweli ina maana ni mtu ambaye tayari umeshaingia kanisani au msikitini kusali, kwa sababu wagonjwa wale wanahitaji faraja, wanahitaji kutiwa moyo, kwa kweli wanahitaji pia kutiwa nguvu.
Niweze pia kushukuru kwa kuwa mmeniunga mkono katika swala zima la uhifadhi wa mazingira ambayo imekuwa ni kiu yangu kwa wakati wote katika kuhakikisha kwamba mazingira yanakaa katika hali nzuri na yenye kufaa. Nimeona si vyema mkaondoka kabla sijaweza kutoa la moyoni la kusema asante kwa ujio wenu, na isiwe mwisho wa ninyi kufika, na naahidi pia kwamba miti ambayo leo mmeotesha nitatunza kwa hali zote, ili kwamba kwa mwaka ujao au kwa wakati mwingine ambapo Mungu atatupa nafasi muweze pia kukuta miti hiyo ikiwa inaendelea kumtukuza Mungu na kutimiza lile kusudi la kuhifadhi mazingira. Niweze kusema kwamba serikali itie nguvu katika swala zima la uhifadhi wa mazingira, kwa sababu ndio inayopelekea kuwepo na mabadiliko ya hali ya tabia nchi, na pasipo kutunza mazingira kwa kweli tutaendelea kupata majanga mengine ambayo yatakuwa ni na athari kwa maisha yetu. Kijaribu kuangalia hata maeneo mengine ambayo yanakuwa na idadi kubwa ya utapiamlo, utapiamlo unaweza kuwa ni tabia nchi, inaweza kuwa ni sababu ya utapiamlo. Kwa hiyo wote tushikamane kama Watanzania kuhakikisha kwamba tunatunza mazingira.
Mazingira ni muhimu kwetu sote, kwamba wakati mwingine yatatutunza. Tunajua kwamba miti vile vile yanachuja hewa. Kwa hiyo miti ikiwepo vizuri hapa, hata wagonjwa watapata hewa nzuri mahali hapa na hata mji wetu wa Arusha. Kwa hiyo tuombe tu kwamba sisi kama Chama cha Mapinduzi, ombi letu kwenu, mumuunge rais wetu mkono kwa yale mema yote anayoyafanya. Naomba na ninyi wauguzi hospitali mumuunge mkono kwa njia ya kuchapa kazi. Mchape kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba tunafikia malengo ya Mheshimiwa Rais wetu. Kwa hiyo tuwaombe basi kwamba sisi tumependezwa kuja kushiriki na ninyi, na tunawashukuru kwa sababu mmetupokea vyema, tumeshiriki vyema, tumefanya yale ambayo yalitupasa.
Na tumeweza kukabidhi kile kidogo ambacho tumeweza kukipata. Kwa kweli tunawaombea tu kwamba Mungu aendelee kuwapa moyo wa kuwaendelea kuwapigania na kuwaokoa maisha kwa ajili ya wagonjwa walioko hapo hospitalini. Kwa hiyo kwa kweli tunawashukuru sana jinsi mlivyopokea na hata jinsi mnavyopambana kuokoa maisha ya wenzetu walioko hapo hospitalini. Kwa hiyo tunawashukuru sana, ila vile vile mtupelekee ujumbe wa Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ndio chama pekee ambacho kinahangaika na maisha ya watu, kinahangaika na maendeleo ya watu, kinahangaika na mazingira, kinahangaika na mambo yote, hata na wagonjwa. Ni watu wetu, lazima tuwafate. Sio kwamba tuwafate tu wakiwa wazima, hata wakiwa wagonjwa tutawafata, tutawatembelea. Kwa hiyo na sisi tunawaomba basi mtupelekee ujumbe wetu wa Chama cha Mapinduzi, kwa maana tulikuwa tunaazimisha miaka 41 ya Chama cha Mapinduzi. Sasa sisi kama jumuiya tumetangulia leo, na Chama cha Mapinduzi kiwilaya tutamalizia tarehe 2 maeneo ya Mlangarini. Kwa hiyo tunawashukuru sana.
Sisi kama jumuiya ya wazazi tulikaa kwa pamoja tukakubaliana kwamba kwa sababu jumuiya ya wazazi kazi yetu ni kulea na kuangalia wazazi na kutimiza wajibu wetu. Sisi tuliamua kuja kuwatembelea wagonjwa leo, wakina mama waliojifungua na watoto wadogo wenye matatizo mbalimbali. Tumewatembelea, tumewapa zawadi kwa kadri ya uwezo tulivyokuwa tumejaliwa. Tumewatembelea watoto pia tumewaona na tumewapa zawadi zao. Vile vile tumeweza kuwatembelea wamama ambao bado hawajajifungua na pia tumewapa zawadi zao zinaowastahili. Lakini vile vile tumeenda kutembelea kituo ambacho watoto yatima huwa wanakutana pale. Tumeweza kuwapandia miti kwa ajili ya kuwapatia hewa wakati wakiwa wanafanya michezo yao na wakati wakiwa wanapumzika, wajisikie kama wako nyumbani, wajisikie ni sehemu ya jamii. Lakini vile vile tumepanda miti katika hospitali hii kwa ishara ya kwamba kama jumuiya ya wazazi pia tunaazimisha na pia huwa tuna malezi na mazingira. Kwa hiyo tumelea kwa kuangalia watoto na kuangalia wazazi, lakini vile vile tumepanda miti, tumetoa vifaa vya usafi. Nia na mazumuni ni kuifanya hospitali waweze kujisikia, wagonjwa waweze kusikia ni sehemu ya jamii na waweze kuona Chama cha Mapinduzi kinawategemea na pia kinawaombea na pia kimewaweza kuwapa msaada ili waweze kurudi katika jamii zao.
Na tumefanya hivi kwa nia njema ya kuonesha wananchi wetu ya kwamba tunagusa au tuko katika maisha yao, kwamba tumekuja kuwatembelea wagonjwa, tumepanda miti na kazi mbalimbali za usafi tumezifanya ili kujua ya kwamba tunahusika kabisa katika maisha yao. Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho kinaonesha kazi, kama rais wetu anavyozungumza hapa, ni kazi tu. Kwa hiyo ni lazima tuende katika kazi.
Sisi kama jumuiya ya wazazi wilaya ya Arumeru tumeona tuje tuitembelee katika shule yetu. Mimi bado nasema ni shule yetu, maanake ilikuwa ni shule ya wazazi ya Mringa na bado tunaitambua mpaka leo. Tukasema ni vyema tukaja tukawapandia miti, lakini vile vile ni waase kwa watoto wetu wa shule kwamba wasimwache elimu akaenda zake, wamshike sana elimu, wasimwache elimu akaenda zake. Hiyo itawasaidia katika maisha yao ya baadaye. Lakini bado tunaitambua kama shule ya wazazi Mringa, itambulike hivyo. Lakini tunakupongeza sana mwalimu kwa kutupokea vizuri na kutupa ushirikiano wa hali ya juu. Mwalimu wa mazingira, tunakushukuru sana, tunakupongeza kwa kutupa ushirikiano. Tumewachia miti ya kutosha, tunakuomba miti hii isife, ikawe ni neema kwa watoto, ikawe ni ishara katika shule hii. Hata mtu mwingine yeyote akija kutembelea shule hii akute ni miti ambayo ilipandwa na jumuiya ya wazazi. Tunawashukuru sana, tunawapongeza sana, Mungu awabariki sana.
Katika kuadhimisha miaka 41 ya kuzaliwa kwa CCM, sisi kama jumuiya ya wazazi leo tumeamua kutoa msaada kidogo na kwenye hospitali ya Seliani, na pia tumeamua kupanda miti katika hospitali ya Seliani.